Ushawahi kujiuliza ugali ukigawanyika katikati huashiria nini? Kwa macho ya kawaida unaweza kusema ni kosa dogo la jikoni, labda unga ulikuwa hafifu ama moto ulikuwa mkali mno. Lakini kwa mila na imani za Kiafrika, jambo hili halikuwahi kuachwa bila tafsiri. Kwao, ugali haukuwa chakula tu, ulikuwa alama ya mshikamano, ishara ya umoja wa familia na jamii. Kwa wazee wa kale, sima iliyopasuka katikati ilikuwa onyo. Wengine waliona kama ishara ya mfarakano, kwamba mshikamano wa familia unaweza kutikisika. Wapo waliodiriki kuamini kuwa ugali kukatika huashiria ukosefu wa baraka au baridi ya roho nyumbani. Katika koo fulani, tukio hili liliambatana na hofu ya kifo, na methali iliyoenea ilisema, "Sima ikikatika, roho inakatika." Maneno haya yaliwafanya watu waache meza na mioyo mizito, kana kwamba walikuwa wamepokea unabii wa majonzi. Lakini kizazi cha sasa kinaona mambo kwa jicho tofauti. Kwa vijana wa leo, ugali ukipasuka ni matokeo ya kawaida ya jikoni. Huenda uliwekwa jikoni muda mrefu ukaiva kupita kiasi, au unga uliotumika haukuwa na mshikamano mzuri. Wengine hutania na kusema hii si laana, ni sima ya overcooked tu. Ni mtazamo unaoleta wepesi, lakini pia unaonyesha namna tulivyoachana na hofu za kale, tukakumbatia uhalisia wa maisha. Hata hivyo, ishara za chakula hazikuwa za bahati mbaya. Jamii zetu zilitumia ugali kama lugha ya maisha. Ugali ulio imara uliwakilisha familia yenye mshikamano, yenye mshikamanifo wa upendo na mshahara wa mshikamano. Ugali uliopasuka ukawa kioo cha mfarakano, ukitufundisha kwamba mshikamano ukikosekana, kila kitu hupasuka katikati. Kwa hivyo, ingawa tunaweza kusema ugali kukatika leo ni kosa dogo la jikoni, ujumbe uliofichwa ni mkubwa zaidi. Ni sauti ya vizazi vilivyopita ikitukumbusha mshikamano wa familia ndio chakula cha kweli. Bila mshikamano, hata sahani iliyojaa sima si kitu. Lakini kwa mshikamano, hata kipande kidogo cha ugali hubeba ladha ya mshikamano na baraka. Mimi ni Agadias Ikoha na hii ni Amaica Radio.